Uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2, leo ndo siku ambayo Dar es Salaam Young African wakiwa wanatokea kule mkoani Mbeya, na hapa tupo kwa ajili ya kuwapokea. Mbele yangu niko na mzee wa Utopolo, mwanachama wa club Dar es Salaam Young African. Utopolo, habari za wakati huu?
Bwana, salama kabisa, naendelea ku bang bang bang.
Amani ipo?
Sema bingwa wa nchi mara 29, bingwa alobeba kombe hili mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote duniani. Nimekwambia timu ya mara nyingi duniani. Nimekwambia sio Tanzania. Ninavyokueleza duniani, ina maana Yanga inajulikana duniani kote. Na ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Young Africans, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Tena mpaka Ulaya, mpaka sasa hivi. Mpaka Ulaya kule wanamjua Yanga ni nani. Sasa kama mtu anabeba kombe msimu uliopita anapongezwa na Putin. Putin si yuko bara la Ulaya huko. Sasa wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo? Anakuja kupongezwa na rais wa FIFA. FIFA bwana inajumuisha na jumuiya ya madola. Kote huko wanamjua huko. Yanga anapostiwa na FIFA. Bwana, yani ukiona CAF au FIFA amekuposti, bwana, dunia nzima ina maana wao wamekujua wewe. Na ndo mimi wanatujua sisi Dar es Salaam. Na sisi hatunaga jambo dogo. Unajua kwanza unavyobeba ubingwa, mwanaume wa ukweli ambaye anasema kwamba anakwenda kubeba kitu fulani, usiruhusu nyumbani kwako mtu aje akudunde. Hey, kwa sababu angalia Mwarabu, uwanja wake, kwanza nchi yake, uwanja wake, mashabiki wake, kila kitu kwa kiandaa yeye. Lakini unaona pila nilompigia pale, ulimi huu unaambiwa mpaka dakika 90 Mwarabu nimemlamba moja pale, unaona bana. Sasa Mwarabu mwenyewe akawa anasubiria sasa. Kwanza mpaka mpira unaisha, Mwarabu alijua Yanga bingwa. Sasa ndo wale FIFA sijui CAF wale wakaja kumwambia bwana wewe bingwa. Akauliza Mwarabu, kwa nini wewe bingwa wakati mimi nimepigwa? Akamwambia tunakwenda kikanuni, wewe ulishinda 2-1 ugenini. Kwa hiyo Mwarabu akasema ina maana kumbe mimi nabeba kwa kanuni sio kwa njia ya kushinda. Akamwambia ndio.
Utopolo, hapa tupo kwa ajili ya kuwapokea Yanga. Hii haijawahi kutokea kuwa na gari kama hili. Ni kule juu wanakaa wachezaji na benchi la ufundi na kombe kwa ujumla linakaa kule mbele. Hii kwako nyie mashabiki wa Yanga inawapa faraja gani labda kwa mfano?
Kwanza sisi uwaga tunataka tujitofautishe kwamba wananchi hawapa wanyama wale kule. Ukiangalia misimu alobeba ubingwa yule mtoto wa Mudi, tuliona kwenye mapokezi walimpokea na kimbinyiko, ilikuwa wapi? Ilikuwa Mbagala, ilikuwa Ruangwa ya. Tena walikabidhiwa kombe na waziri wa misitu. Ndio ujue kabisa waziri wa misitu anashughulika na mambo ya wanyama. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kwa kabidhi kombe kule. Sasa tuliona wakati wanatoka kule walikuja na kitu, walikuja na kimbinyiko. Yaani kwamba walikuja na fuso la kubebea nyanya, makaroti, mabilinganya na mapilipili hoho. Sasa sisi tunajitofautisha kwamba wananchi hapa wanyama wale kule. Na ndio maana sisi tukaamua kubeba kombe gari ambao gari wanawabeba Manchester, Arsenal, Barcelona, sijui Manchester City, gari ile pale ile. Na lile gari mpaka unalileta inatakiwa mtu mwenye pesa. Yaani uwe na fedha ndio unaleta gari. Wewe unafikiri bei gani ile gari? Kwa sababu ukiangalia ile gari wewe unaiona kama moja, ile gari mbili ujue. Lotion ya kwanza ile pale sasa ile magari ya kwa Magufuli bus terminal. Lotion ya pili ambao wanakaa kina Mayele sasa na kimbinyiko cha pale Magufuli terminal. Kwa hii ni ndege, yale mandege unakumbuka kulikuwa kuna mandege yanaitwa Maconcorde. Hii sasa na lile ndege Concorde. Unaona? Sasa mpaka kulileta hapa bilioni 200, Jesse Mbilisi wanazo pesa hii. Sio milioni, bilioni 200 kuileta gari. Sasa Simbilisi wanayo. Na wakati Mohamed mwenyewe mlafi akimleta mchezaji analalamika timu inanifilisi, timu inanitia hasara. Angalia ile timu mpaka sasa hivi kala mapupu, kala bandame, mbeba kibichwa. Sasa unaweza kweli kuleta gari? Na ndio maana wale lazima akodi fuso zile zinatoka Iringa zilizobeba mapilipili hoho na mabilinganya ndio na kuchukua kombe. Kombe la Golden Daniel liweze kupanda kwenye lori. Kombe la Golden Daniel liweze kupanda kwenye matikiti maji. Lazima lipande kwenye gari la Golden Daniel. Kwa hiyo Simbilisi hapa anaumia hapa. Sasa sababu anachoumia kutokana na nini? Unajua ili ufanye haya mambo yawe mazuri, kwanza lazima uwe na uongozi mzuri. Wanakuambia hata nyumba nzuri ianza kwenye msingi. Haiwezekani msingi ulipolipue uje utegemee kwamba uje iboreshe juu, hiyo nyumba lazima ilale chini. Kinachokosti Simbilisi mpaka sasa hivi ni uongozi mbovu. Mpaka sasa hivi hawana uongozi. Ukiniambia Mangungu kiongozi, nakwambia yule ni cha kubanga cha kubanga chupili chupili, hana maajabu yoyote. Kwa sababu hawezi kwenda kuwadanganya watoto wa Mudi, nakwambia sijui yule nani alokujaga kipindi kile sijui ndani na kati dirisha cha fungu, wewe unaonekana wewe cha kubanga cha kubanga. Na ndio maana sisi tumejitofautisha kwamba wanyama wale kule wananchi hawa hapa. Na ndio maana mpaka ile msimu uliopita hii gari ilikuja kipindi kile ilikuwa na rangi ya kijani. Unajua sisi Yanga tuna rangi mbili, njano na kijani. Kwa hiyo kipindi kile tumeileta ikiwa na rangi ya kijani. Safari tulivyobeba sasa kombe mara 29.
Tukaamua kuweka njano sasa. Unaona bana? Ndio unaona imependeza pale, imeshine. Wewe mwenyewe ukiangalia kabisa unajua kabisa mabingwa wapo. Na hivi punde tunaenda kutangaza umma, na matangazo haya yatakuwa yanatangazwa mbashara moja kwa moja kupitia BBC. Sasa BBC wewe unafikiri Tanzania hiyo? Bara la Ulaya huko lazima watu waone live. Tena hiyo sio kusema labda mpaka aje post baadaye. Hii kitu inaitwa live, wananchi hao hapa. Eh bana, mpaka Putin yuko nasikia kachacha mambo ya serikali. Nasikia kashaka kwenye runinga, anaangalia wananchi jinsi gani tutakavyofunga nchi. Hivi punde barabara Mwalimu Nyerere ambao hawajaenda mjini. Eh bana, tunawaambia nendeni kesho. Tunaenda kufunga barabara. Na ndio maana unaona Golden Danifu imetulia hapo, tunasubiria watu tuwaone wakiwa wamevaa medali kama mbili. Wamevaa medali ya kafu zote lazima atembee nazo leo. Wanavaa medali ya kafu, wamevaa medali ya TFF ya hapa nchini. Baada ya hapo kuna kombe sasa. Golden Danifu, kombe lile mara ya kwanza kushika nasikia alikuwa Fernandes. Sasa Fernandes wa Tanzania huyo.
Uingereza.
Mambo ya Uingereza Bernabeu huko, unaona Old Trafford huko. Kombe lile unaambia ndo sasa kombe hilo sasa alolishika Fernandes coming Tanzania. Linakuja kupanda mle. Haliwezi kupanda kwenye vimbinyiko, lazima lipande kwenye gari la Golden Tenef. Kwa hiyo kombe la Golden Tenef, yani sisi Waswahili tunaita madhahabu, lakini wazungu wanaita Golden Tenef, yani madhahabu matupu mo. Lazima liingie mle. Watu wakiwa wamevaa medali za kafu pamoja na za Tanzania. Baada ya hapo kombe la Golden Tenef liko juu. Sasa tukitoka hapa tunakwenda kupita Mwalimu Nyerere, tukipita Kamata tunaenda kupita pale pale kwenye jengo lao la Msimbazi. Na kwa nini tunapita pale? Tunataka tukawaonyeshe kwamba nyoo Wazururaji FC ndani ya nchi hii hamna mlichokitafuta chochote. Tunabaki mnazunguka na kaptula tu mtaani, angalieni kombe ile. Fiston Kalala Mayele atapanda juu kule akionyesha juu kombe. Baada ya hapo sasa kuna mtu mmoja naona anateseka mpaka sasa hivi. Unajua Simbilisi kwa nini anateseka? Kwa sababu Yanga kabeba ubingwa. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwapa zawadi pale jengoni mwao. Pale kwenye jengo lao pale la Msimbazi. Naenda kusimama pale kama nusu saa zima hapa. Taenda kwa kabidhi kombe ili hapa. Alafu nasikia kuna mtu mmoja anateseka huko. Saido Ntibayonkins sijui. Nasikia anakitaka kiatu. Nasikia wanamnunulia mpaka magoli huko na polisi huko. Unaona bana. Kwa sasa Saido sitaki wamnunulie magoli, bali zile pesa bora waziweke kwa ajili ya msimu ujao, wafanye usajili, wamlete hata mchezaji akaja kuwa push push, wakamate tena nafasi ya pili. Unajua msimu ujao akamate. Kwa Saido sasa nakwenda kumtunuku kiatu 2022 23.
Umempa kiatu.
Kiatu hiki hapa. Kwa nini nimempa kiatu? Kwa sababu kile kiatu abebi, watu mpaka sasa hivi wanajadili kiatu hiki atabeba nani? Jamani, kuna sheria imepitishwa hapa mwaka miaka ya nyuma, finance ilikuwa inafanyika mara moja. Sasa si mara mbili. Sasa na kwenye kiatu ishakuja sheria baba. Juzi kati hapa kabla ya ligi haijaanza hii, TFF walikana kamati zao wakapitia magoli ya penati. Kwa mpaka sasa hivi goli 17 kwa 17, Fiston Kalala Mayele Benzema Kongo ana goli 17, Saido ana goli 17. Wanasema Saido anamzidi assist. Sasa tunakwenda kwenye magoli. Nani kafunga goli la penati? Nani kafunga blockbuster one missile? Tukija kwa Fiston Kalala Mayele Benzema mtu ya Kongo, goli zote 17 blockbuster one missile forcing kafunga.
Penalti alikosa?
Lakini na ndio maana kuna clip Mayele kaitoa hapa. Anakwambia yeye alikotoka hajawahi kupiga penati, na ndio maana penati wanaachiaga kina Shabani Juma huaga hataki. Na ndio maana siku ile sasa hataki goli la kupenati, la penati sio penati. Yaani lile sasa na zile nyimbo anakwambia maisha ni kombolela, butua uokoe wenzio. Unaona, unajua wimbo huu? Maisha ni kombolela, butua uokoe wenzio. Ndio Saido alikuwa anapewa kwamba okoa wenzio, yani uokoe watoto wa Mudi kwa kukosa ubingwa. Kwa hiyo sasa ili wajifariji sasa kwenye kiatu. Sasa CAF TFF wamepitisha sheria hii hapa. Goli la penati alimo, Saido na goli la penati. Tena ilikuwaga dhidi ya nani wale? Geita Gold alipataga penati kule. Sasa goli la penati tunalitoa, alafu zinabaki 16 kwa 17. Goli la penati alipo. Kwa sababu magoli ya kutenga uje ulihesabu na magoli ya Fiston Kalala Mayele, hii sio haki kabisa. Eh bwana, mimi si nipo katika nchi hii. Kikao kinakaa pale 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 Mlimani City kesho kutwa. Eh bwana, nani yule Saido akibeba kiatu akabidhiwa na TFF. Niite Bobby nimekaa hapa. Niite Bobby nimekaa pale Bobby mbwa.
Shukrani.
Eh bwana, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, nimekwambia kiatu cha Golden Denif anabeba Mayele, kiatu hiki ndio cha Saido hiki. Kwa hiyo asipate mateso leo naenda kumkabidhi kiatu chake. Kwa hiyo mwambieni Simbilisi wasipate kuteseka. Kombe la msimu wao ili hapa, kiatu cha Saido hiki hapa, 2022 23 Yanga bingwa. Ebole hapo.